Sawa kabisa. Hii app inavyofanya kazi ina njia mbili, ina kwa njia ya kutumia app ambayo inamaanisha una install kwenye simu yako au smartphone device, au unaweza ukatumia kwa web interface ambayo inafahamika kama web portal au kwa kutumia tovuti. Nianze kwa njia ya application ambayo inapatikana kwenye Play Store kwa wale wanaotumia simu za Android na inatumika pia kwenye App Store kwa wanaotumia Apple devices. Application hii unaweza ukaipata kwa jina la DSE Mobile Trading Platform. Unatakiwa kuipakua au kudownload kisha ukainstall. Unapoinstall sasa, kwa wale wawekezaji wa mara ya kwanza ambao ni mara yao ya kwanza kujiunga katika soko la hisa, utahitajika pale kugusa kipengele cha register ambayo ni kujisajili, ambapo utapata option hizi nne, utakutana na option hizo nne. Sasa kwa mara ya kwanza kama unataka kufungua account katika soko la hisa na kuweza kufanya manunuzi na mauzo ya hisa, utahitajika kuchagua hicho kipengele cha kwanza ambacho kimeandikwa hapo Open Equity Account. Hii ya Open Equity Account ndio wewe unaanza kujisajili hapo ili uweze kupatiwa akaunti yako ambayo utakuwa unafanyia manunuzi au mauzo ya hisa. Baada ya hapo kuchagua hicho kipengele, utaklik hapo proceed, ambayo itakupeleka katika screen inayofuata. Utakuwa open your equity account, utakutana na hapo kipengele cha account type, NIDA number na phone. Hapo kwenye account type utakuta kuna option moja tu ambayo ni individual account. Application hii inakuruhusu kufungua account kwa mtu binafsi, sio kwa muunganiko wa watu wala sio kwa kampuni, kwa watu binafsi. Na ili uweze kutumia application hii ni muhimu sana mtu uwe na NIDA, kitambulisho cha taifa. Bila kitambulisho cha taifa hautaweza kuweza kujiandikisha au kutumia huu mfumo wa DSE Mobile Trading Platform. Na kama unavyo hivyo vitu, utakapojaza hapo na kuclick next, ni kuna njia mbalimbali ambazo utahakiki kama taarifa za NIDA ambayo umewasilisha hapo ni za kwako. Kwa hiyo itakuuliza maswali matano ambayo ni kutokana na taarifa zako za NIDA. Utahitajika kujibu maswali matatu kati ya matano ili iweze kujihakikisha kwamba wewe ndio mmiliki wa hiyo NIDA. Zaidi ya hapo utakuwa unaendelea tu kujaza information mbalimbali kama za benki, itakwambia uchague dalali ambayo tuna imani kwamba utachagua Solomon. Kwa hiyo hapo inakuwa ni mtiririko tu ambao unaeleka utamalizia. Kisha utakapomaliza hapo utatumiwa kwamba umefunguliwa akaunti yako na utapatiwa CSD number ambayo ndio account number yako utakayokuwa unatumia, na utatumiwa OTP ambayo ni one time password ambayo utaitumia kwa kulogin kwa mara ya kwanza. Sasa katika ukitumia hiyo OTP sasa, kipengele ambacho kitafuata itabidi uweze kuactivate account. Baada ya kutumia hiyo CDS account number, baada ya kufanya usajili, utapatiwa pia na OTP ambayo kwa hapo ni andika activation code. Utaingiza hiyo account mpya uliopatiwa na hiyo OTP hapo, kisha uta verify account. Ukiambia verify account, utaweza kuenda kulogin kwa mara ya kwanza. Sasa kuna utofauti kidogo na watu ambao tayari ni wawekezaji wa hisa lakini hawajaungwa kwenye huu mfumo wa mobile trading platform. Kwa ambao ni tayari wawekezaji wana CDS number lakini hawapo katika huu mfumo, wanachotakiwa kufanya, usifungue account nyingine hapa. Ukifungua account nyingine ni kwamba umefungua CDS nyingine na kitu ambacho hakiruhusiwi. Kwa wewe ambaye ni mwekezaji tayari una CDS number, tunaomba uweze kuandika taarifa. Tutahitaji kupata taarifa zako ikiwemo CDS number yako, email yako, namba ya simu na namba ya kitambulisho chako cha NIDA. Tutahitaji ututumie hivi vitu kwenye namba hapo chini ambayo ni ya WhatsApp, ututumie, then tutakutumia au soko la hisa litakutumia hiyo OTP. OTP kwa wale ambao tayari ni wawekezaji itabidi waweze kutumiwa kwa njia tofauti pasipo wao kujiandikisha hapa. Kwa hiyo wao watapatiwa OTP hiyo, Kisha watakuja katika hii sehemu ya activate account. Hii activate account inapatikana pale kama mwanzo tulivyoanza. Ukisema unaenda register, unapata zile option pale, utakwenda kipengele cha tatu ambayo activate account, utakuja kuverify hapo, na kisha ukisha verify hapo utaweza kwenda kulogin, utaweza kupata kwenda kulogin kule mwanzo. Sasa nini kinafuata baada ya kuweza kuingia ndani ya hii application? Ukiweza kuingia huku ndani utakutana na kampuni zote ambazo zimeorodheshwa katika soko la hisa. Kama mnavyoona hapo ni CRDB, DCB, DSE na nyingine zote zipo huku chini. Na ni rahisi kununua kama unavyoona, kampuni yote ambayo umeiona iko hapo na ungependelea kuweza kununua hisa zake, utabonyeza hapo hiyo button iliyoandikwa buy now, na kisha utabonyeza hapo buy now, utapata kitu ambacho kinaonekana hapo katika screen yako ya kulia, kwamba itakuonyesha kama hapo tulibonyeza buy now, kama ni hisa za CRDB kwa siku ya leo zinanunulika kwa shilingi 400. Hapo utahitaji uingize share amount. Share amount ni idadi ya shares ambazo ungependelea kununua, na hiyo chini 400 hapo ni bei ya sasa hivi ya sokoni. Kwa hiyo hapo utachohitajika kuandika tu ni idadi ya hisa ambazo unataka kununua, kisha utabonyeza hapo chini place order. Sasa utapobonyeza place order hapo utaweza kuona kuna order yako uliyoiweka itaonekana na control number, control payment number, namba ya kufanyia malipo utaipata hapo. Kwa hiyo hiyo namba ya malipo utakayoipata hapo, unaweza kufanya hayo malipo kupitia bank au kutumia wakala au hata pia ukatumia mobile wallet yako kuweza kufanya malipo hayo. Kisha malipo unapofanya tu hapo hapo, oda yako ndio inaweza kaingia katika soko la hisa. Kwa hiyo ni lazima ufanye malipo ili oda yako iweze kuingia katika soko la hisa. Hii ni njia ya kupitia application au katika smartphone zako. Njia nyingine vile vile, pasipo wewe kutumia smartphone, unaweza ukasema ukatumia tovuti tu, ukaingia tovuti, ukaingia hata SOLOMON Stockbrokers, katika menu yetu pale juu itakuandikia online trading, na utapoclick pale online trading utapata interface hii ambayo ni tofauti kidogo na kwenye simu, muonekano tu ni tofauti, lakini functionality zake ni ziko vile vile. Kwa mwekezaji mpya wa mara ya kwanza atakwenda kwenye account manager, ambapo atakutana na option zile zile ambazo tuliziona kule mwanzo kwenye muonekano wa simu, ambao atakuta individual account, atakuta bond account au activate account. Procedure ni zile zile kama nilivyoelezea hapo awali, bali muonekano wa hapo unakuwa tofauti kidogo kwa sababu inakuwa unatumia tovuti na sio application. Kwa hiyo tunaweza tukaweza kuona ni vitu vile vile, lakini muonekano uko tofauti. Taratibu ni zile zile tu. Nadhani hapo nimeweza kuelezea kwa kifupi na kwa kueleweka zaidi katika jinsi ya kutumia hii mobile trading platform ambayo inafahamika kama DSE Hisa Kiganjani. Iwapo utakuwa na swali lolote au shida yoyote, usisite kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp au ukatupigia simu muda wote au kutuandikia email tuweze kufafanulia zaidi ya hapa.